Nasikia kuna mtu anatangaza ati ametoa taarifa kusema ati serikali ilipanga wahuni na watu wa kubomoa biashara na kuharibu biashara na kuchoma biashara ya watu wa jamii moja. Kama huyo mtu ni mwanaume kamili, atuambie hiyo hawa watu ni kina nani, aende aandikishe statement, aseme ni mtu fulani, ni kiongozi fulani, ni sehemu fulani. Kutangaza tu mambo ya ujinga kwa mitandao ya mambo ya siasa is unacceptable. So if any leader has information to the effect that the burning of citizens' properties in Meru, in Murang'a, in Kiambu, in Kirinyaga was orchestrated by any official in government, if you are a responsible leader, you should be able to provide that information to the public so that those behind these heinous acts can be arrested, can be taken to court and charged for criminal activity. Otherwise, if you are playing politics with businesses of people who are shedding tears because they have lost their property, they have lost their businesses, then shame on you.
Ukimsikia kiongozi mkuu wa nchi anasema nasikia, nasikia kuna watu, hiyo ni ishara kwamba hiyo nchi, idara ya usalama wa nchi ni dhaifu sana. Kiongozi mkubwa wa nchi hasemagi nasikia, huwa ana take action tena kimya kimya. Kuna watu huwa wananiambia kwamba mimi ni mmojawapo wa kile kikundi cha watekaji. Kuna watu wananiita mimi ni chawa wa CCM. Nimekuwa nikiwapa majibu ya wazi wazi, mimi ni mtu wa kaskazini. Kaskazini na CCM wapi na wapi? Kuniita mimi kwamba ni wa kikundi cha utekaji kwa sababu siitukani serikali kulingana na masuala ya utekaji. Nataka niwape brief kidogo kitu msichokijua kuhusiana na idara ya usalama wa nchi ya Tanzania. Idara ya usalama wa nchi ya Tanzania. Mimi bahati nzuri elimu ya masuala ya usalama wa nchi nilipewa shuleni. Mimi nimesoma shule za Wakatoliki. Wakatoliki wana siri nyingi sana, na nilifanikiwa kupewa hiyo siri. Idara ya usalama wa nchi ya Tanzania ndiyo idara bora au hatari kuliko zote Afrika nzima. Yaani haipo idara ya usalama katika Afrika inayoifikia idara ya usalama ya Tanzania. Hata wazungu wanajua. Moja ya hasira kubwa kabisa ya wazungu ni kwamba hivi Tanzania iliuaje ukabila? How did you guys kill the tribalism in your country? Kwa sababu tribalism ndiyo silaha kubwa inayotumiwa na wakoloni katika kuiharibu umoja wa kitaifa wa nchi. Sasa kwa sababu mimi nina elimu ya masuala ya idara ya usalama, nikiwa nawapa siri ni namna gani idara ya usalama ya Tanzania ina operate, mnaniita mimi ni chawa, mnaniita eti mimi nimetumwa kuwatishia. Sasa wewe jichanganye kwenye nchi ya Tanzania kama utamsikia Mama Samia akisema nasikia. Ndugu zangu, idara ya usalama ni more powerful kuliko wa polisi unaowaona kwa macho mawili. Yaani hii system haionekani, ni very sophisticated, ni very powerful. Usijichanganye kwa Tanzania. Ambaye kidogo anajua idara ya usalama wa nchi ya Tanzania inavyofanya kazi kwa upande wa Kenya ni Boniface Mwangi. Yeye mwenyewe atahadisia mpaka kwa vijukuu vyake na yule Agata wa Uganda. Unaona yanayoendelea Kenya ni kufeli kwa idara ya usalama wa nchi. Idara ya usalama wa nchi inatakiwa iwe na nguvu kuliko hata rais. Hapa kwetu ndivyo ilivyo. Hapa Tanzania idara ya usalama huwa inachezaga mpaka false flag. Nikisema false flag kuna wengine hawanielewi. Yaani idara ya usalama inaweza ikafanya tukio sehemu, alafu polisi ikaja kuquestion hilo tukio. Yaani nakupa siri, yani usijiloge Tanzania kwamba kuna udhaifu kama wa Kenya. Kenya inaelekea kwenye machafuko ya wenyewe kwa wenyewe, hakuna reverse gear. Na nitakupa uthibitisho. Ruto anasema anasikia kuna watu ambao wanadai kwamba wale goons ni wale wauni ambao nimeshawapa taarifa kwamba wanapewa pesa, wanazunguka kuchoma biashara za watu, wanazunguka kuchoma magari ya serikali, yani wanaharibu. Yani hicho kikundi kimepewa pesa, kinazunguka sehemu mbalimbali, kinafanya uhalifu deliberately. Yani hicho kikundi hakihusiani na Na maandamano hata kidogo. Hicho kikundi kinasubiria maandamano, alafu kinapita huko nyuma kinaharibu biashara za watu. Watu wametiwa hasara za ajabu. Sasa hichi kikundi watu wanadai kinatembea, yani kinafanya uhalifu wa kiukabila. Yani hichi kikundi kinalenga biashara za kabila fulani. Sio mimi nasema, ni Wakenya wenyewe. Sasa rais mkubwa wa nchi anakuja kwenye media au anakuja public anasema nasikia. If you know the perpetrator, if you know those who are causing the chaos, if you know those goons, the leader of the goons, huyo anatekwa kimya kimya. This is how Tanzanian idara ya usalama inafanya kazi. Acheni niwape siri, msicheze na idara ya usalama ya Tanzania. Wazungu wamefeli. Hakuna watu wamepambana kututengenezea disunity kama wazungu, na wamefeli, na huwa wanauliza hii nchi vipi? Kwa hiyo nyie mnaoniita mimi kwamba sijui utekaji utekaji, mimi elimu ya usalama wa nchi ninayo, nilifanikiwa kupewa huko shuleni. Hiyo ndio faida nilionayo. Sasa ukiniita chawa sawa. Let me tell you one thing, ngoja niwasaidie kitu kimoja. Rais wa nchi yetu akiongea huwa anajua kaongea yeye au kapewa script kutoka magharibi au yani hiyo power na yani nimshukuru Mungu hiyo elimu ninayo. So nitamtukanaje rais wakati najua hapa kaongea yeye, hapa hajaongea yeye? Ndio maana mimi kile kilio changu tupunguze sasa hii nguvu ya rais, na nikawapa na idea yangu kwamba yani mimi lazima nawakumbusha hichi kitu, wakuu wa mikoa tuwachague wenyewe. Hapa Dar es Salaam tunachagua mkuu wetu wa mkoa wa hapa Dar es Salaam. Hivi nikuulize swali, wakati Halima Mdee akiwa mbunge wa Kawe, Kawe si iko Dar es Salaam? Kwani Halima Mdee ni Mzaramo? Unajua kuna vitu vingine wa Tanzania mimi nawapeni suluhisho la tatizo letu, sababu nishajua script ya matatizo yetu, lakini hamnielewi. Sitaki niende kwa, mimi nataka nidili kwanza na kinachoendelea Kenya, kwamba Kenya wamefeli kwa kutokutengeneza umoja wa kitaifa. Rais anadai anasikia. Alafu sasa nataka nikwambie kitu kingine. Rigathi Gachagua ameshatangaza kwamba uchaguzi ujao Ruto asijidanganye kwamba atashinda. Manake kama Ruto akishinda kutakuwa hakuna nchi. Hayo maneno Rigathi Gachagua ameshaweka wazi, kayatafute, siarudie hapa. Sasa kuna kundi lingine la kumtetea Ruto linasema hivi, marais wote waliopita hawakuhudumu muhula mmoja. Iweje watu waanze kupiga kelele eti Ruto atahudumu muhula mmoja? Naomba msikilize huyo jamaa kidogo.
Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. Yule mama ambaye alichomewa biashara yake ya county supermarket alifanya makosa gani? Upuzi yenu mnatuambia sijui one term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga mbili term mbili mfululizo. Kama taifa la Kenya na kama jamii hatuwezi hata siku moja, na wasifikirie sisi ni waoga ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi. Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana.
Sasa unganisha doti za huyu ambaye anadai kwamba Ruto hata hudumu muhula mmoja, alafu chukua kile kisa cha Rigathi Gachagua ambaye yeye anadai kwamba 2027 there will be no country if Ruto will made in election. Wanajua wenyewe huko wazungu wa Kikenya. Lakini ukiunganisha doti ya huyu anayesema kwamba Ruto lazima ahudumu mihula miwili kama waliopita, manake tunaelekea katika vita ya hatari kabisa ndani ya Kenya. What is the root cause of this? Hawana umoja wa kitaifa, wanajiendesha kiukabila. Ndio maana rais anaogopa kumtaja mhusika mkuu wa genge la uhalifu. Niliwaambia Tanzania, kama tungekuwa na ukabila, Lissu anafanya nini magereza? Mbowe naye alienda magereza. Ulisikia kuna kabila la Tanzania limeandamana kupinga kilichofanywa na serikali? Ndugu zangu, idara ya usalama ya Tanzania ni the most sophisticated, the most dangerous. Don't ever try. Kuna watu walikuwa wananiambia ni react kuhusiana na issue ya wachokonozi. Siwezi kusema siwajui wachokonozi wakati mimi naishi kwenye internet. Wachokonozi ndio idara ya usalama wa nchi.
Sijui walichokonoa wapi hiyo idara ya usalama, kwa sababu kazi ya idara ya usalama wa nchi ni kupima sentensi yako, je, italeta machafuko ya nchi? Kumbuka Lissu amekamatwa kwa kauli ya kutengeneza viashiria vya kuvunjika kwa amani ya nchi. Hiyo ni idara ya usalama wa nchi na imedili naye. Wachokonozi the same context. Ndugu zangu, idara ya usalama wa nchi ni more complicated, more sophisticated, more dangerous. Niite chawa, niite nini na kusaidia. Sasa wewe jichanganye, alafu uone kama, yani ukitaka kujua idara ya usalama wa nchi ni hatari, mtafute Boniface Mwangi yule wa Kenya, au mtafute yule demu wa Uganda, sijui anaitwa nani, Agatha, ndio atakwambia alichofanya. It's very dangerous. Sio kwamba wanijui mimi, sio kwamba they don't know my account. They know everything of me. They know everything of me. Ujinga wa Kenya ni ngumu kuingia Tanzania. Kenya ile sio democracy Kenya. Kenya ile ni civil war. Kenya inakwenda kuwaka moto very soon if they don't change. If this rhetoric of Kenyan politicians won't stop, the whole Kenya is going to be on fire. Kenya yote itakuwa ya moto. Na waambieni, mkubwa wa nchi anasema nasikia. In Tanzania there is nothing like nasikia. National security system would have stepped in that stupid mother quick fast and deal with him. Yani national security system ingekuta ishamchukua huyo mtu, hamna cha kunasikia. Kwa sababu kazi namba moja ya national security ni kuhakikisha umoja na utulivu wa nchi. Transition zinafanyika peacefully, mabadiliko yanafanyika peacefully, ndiyo jukumu la idara ya usalama wa nchi. Mkubwa wa nchi anasema nasikia. We don't have such a stupid nonsense in Tanzania. Hatunaga hizo nonsense na hazitakaa zitokee, kwa sababu idara ya usalama wa nchi ikiwa ina discuss jambo lake, mezani hakuna jina la kabila lolote. Mezani kuna jina Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wana historia ya mambo yaliyofanyikaga huko Zanzibar katika ku bring peace. No one is above the nation. Hiyo iko kwetu Tanzania. Sasa kwa wenzetu wanavyo discuss national security, huko mezani utakuta kuna Mkikuyu, Mkalenjin, sijui Mmeru, sijui yani wana makabila kibao. Kwa hiyo wanaheshimiana kimakabila. Sasa kwetu hiyo kitu haipo, afu watu wanakuambia democracy. Yaani ujinga wa Kenya ndo democracy. We don't need such democracy. We will write our own democracy and I'm fighting for that. Hiyo kitu new democracy tunahitaji, kwa sababu the current democracy inaingiliwa sana na Western. Yani hii demokrasia yetu lazima tutaifuta, na mimi mwenyewe siipendi, kwa sababu ni demokrasia ambayo magharibi wanakula rasilimali zetu. Lakini we should not change this democracy violently. Hatuhitaji fujo wakati tunataka kuibadilisha hii democracy ambayo tunayo. Kenya ndiyo shule yetu. Hatuhitaji kwenda Oxford wala Harvard. Yaani kumbe biashara za watu Kenya zinaharibiwa kwa njama. Ndio maana rais anakuja anasema piga watu risasi. Sasa mwingine akasema piga na ua. Yaani rais alisema vunja miguu, alafu jamaa akakwambia piga ua kabisa. Tunaelekea wapi kwenye hizi ngonjera? Wakristo wanasema maneno huumba. Kwa hiyo hizi ngonjera za Wakenya zitaanza kuumba mauti muda sio mrefu. Watanzania, tuendelee kuiombea amani nchi yetu, tuwaombee na Wakenya. Tuelimike, tusiwe wasomi.